Bana, moja kati ya kitu ambacho watu wengi hawajakitegemea kabisa ni hichi kitu ambacho kimeweza kuhappen ambacho kinamhusu mtu mzima Harmonize pamoja na mwanadada KAJALA Frida KAJALA Masanja. As we all know, hao watu siku za hivi karibuni walikuwa na tofauti, ni tofauti ambayo ilianza mwaka 2021 baada ya Harmonize kuwa ameachana na aliyekuwa mpenzi wake ambaye ni KAJALA Frida. Na baada ya hapo tulimwona Harmonize akija na mtoto mwingine kutoka Australia ambaye alifahamika kama Brianna. Ni moja kati ya wapenzi ambao wameweza kulasti kwa takriban miaka, I mean miezi mitatu hivi, lakini pia Brianna akawa amerudi nyumbani kwao ambako ni Australia. This time around Harmonize kipindi hichi cha hivi karibuni alikuwa anaonekana yupo kwenye kampeni ya kuweza kumrudisha mwanadada KAJALA Frida KAJALA Masanja, ila kwa hii hatua ambayo ameweza kufikia pengine imeweza kudhihirisha wazi kwamba ile kampeni yake imeweza kufanikiwa na ule upato ambao ameweza kuupiga upato mwingi wa kuweza kumrudisha mwanadada KAJALA pengine ndio umeweza kufikia kikomo. Last time ukiachana na bango ambalo lilipia shilingi milioni 10 iliweza kuweka maeneo ya Kinondoni Manyanya kwa ajili ya kuweza kuonyesha the way ambavyo mtu mzima Harmonize ame fall in love, na alilipia takriban milioni 10 as I told you before, na mwanzoni hakuna ambaye aliweza kufahamu kwamba ni mtu gani ambaye amehusika katika kuweka bango hilo, lakini baadaye ikaweza kudhihirika wazi kwamba mtu mzima Jeshi ndiye mtu ambaye ameweza kudondoka mfukoni na kuweza kulipia bango hilo. Sasa this time around tukiachana na hilo bango, kunavyo vitu vingi ambavyo vinaendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii, most especially ambacho kimeweza kutrend usiku huu kikiwaonesha mwanadada KAJALA pamoja na mtu mzima Harmonize. Bana, watu wengi walijua kwamba KAJALA ataendelea kukaza kama ambavyo ilikuwa hapo awali, lakini kikubwa pia moja kati ya taarifa ambazo tumeweza kuzipata kutoka kwa snitch mzuri mzuri ni kwamba moja kati ya watu ambao alikuwa anaweka belia au ambaye alikuwa anazuia alikuwa ni mtu mzima Paula, mtoto wa KAJALA. As you know, Paula ndiye chanzo cha matatizo yote, na tunajua kwamba kunavyo vitu vingi ambavyo viliweza kuhappen hapa katikati, most especially vikimhusisha Harmonize pamoja na Paula, kutokana kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao alitaka kuonesha nia ya kutaka kumtaka Paula kimahusiano, na ndicho kitu ambacho kiliweza kumkatisha tamaa mama yake mzazi, si mwingine ni mtu mzima KAJALA, mpaka kikaweza kusababisha waweze ku break up. Tuliona tattoo tofauti tofauti, Harmonize alichora tattoo ya KAJALA kwenye shingo lake ambapo aliandika K kwa maana ya KAJALA, lakini KAJALA mwenyewe alichora tattoo ya mtu mzima Harmonize ambapo aliandika H kwa maana ya Harmonize. Kwa hiyo tuliona mapicha picha tofauti tofauti, na ni moja kati ya penzi ambalo lilikuwa shata shata, pengine watu waliweza kwenda mbali na kusema mtaachana tu na ikaweza kukamilika. Hasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu this time around, huenda tukaona nyasi zinakuwa za kijani kwa upande wa Harmonize, kutokana kwamba mwanadada KAJALA tayari ameanza kufungua milango. Moja kati ya mlango ambao ameweza kuufungua ni mlango wa mawasiliano. As you know kwamba toka ambapo waliweza kuachana na kuweza ku break up mwaka 2021, mwanadada KAJALA aliweza kumblock kwenye social network zote mtu mzima Harmonize, kwa maana ya Instagram, lakini ukiingia Facebook, ukiingia WhatsApp na sehemu zote ambazo Harmonize alikuwa na access ya kuweza kuwasiliana na mtu mzima KAJALA aliweza kumblock. Lakini this time around tumeona tayari milango ya mawasiliano tayari kashaifungua kwa kuweza kumwunblock kwenye mtandao wa Instagram. Kwa hiyo Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wanayo access this time around ya kuweza kuona kile kitu ambacho anakiposti mwanadada KAJALA, lakini pia KAJALA ni mmoja kati ya watu ambao wanayo access ya kuona kitu ambacho wanakiposti Harmonize. Kwa hiyo this time around milango ya mawasiliano imeweza kufunguka, na tunajua tayari amenunua Range Rover mbili kwa ajili ya mke wake huyo, au kwa ajili ya mwanamke ambaye anampenda, anamuita mwanamke wa maisha yake. Range Rover hizo zimeweza kugharimu takriban shilingi milioni 200 za Kitanzania, kitu ambacho si kidogo pia. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, ukiachana na hizo Range Rover za mtu mzima Harmonize ambazo ameweza kuzinunua kwa ajili ya mwanadada KAJALA Frida KAJALA Masanja, tunajua alishanunua gold tofauti tofauti, ukiweka bango hilo milioni 10. Ukiachana na hivyo tena, mtu mzima Harmonize alinunua maua na vitu fulani kaa hizo na vitu vingi. Ameimba nyimbo ambayo inafahamika kama You kwa ajili ya kuweza kuonesha the way ambavyo ameiva na anatamani kuweza kurudiana na mtu mzima KAJALA Frida KAJALA Masanja, mtu wa Jim Jim, mmoja kati ya wadada ambao wana ushawishi mkubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na kikubwa pia ambacho kinazidi kuwapagawisha wengi most especially kwa mitandao ya kijamii ni kile ambacho kinadaiwa kwamba wameweza kuonekana wote hawa watu siku ya leo. Ni kitu ambacho bado hatujaweza kukiprove kutokana kwamba ni moja kati ya Grapevine na Na rumors ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, most especially kwenye page za udaku pamoja za Facebook pamoja na za Instagram. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini pia tunafahamu kama mwanadada Paula ameweza kuachana na Rayvanny Vanny Boy Toy like China this time around. Pengine huu unaweza kuwa ni mlango mwingine ambao unaweza kufunguka kwa mtu mzima Harmonize kuonekana anaendelea na kupata ile go ahead ya kuendelea kwenye mahusiano ya kimapenzi pamoja na mwanadada Kajala. Tunajua Rayvanny Vanny Boy ambaye yuko chini ya lebo ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Mzee Gang COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ungependa kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini pia wengine wanapenda kumuita Diamond Nyange. Tunajua hizo timu ye pamoja na Konde Music Worldwide ya mtu mzima Harmonize ni moja kati ya timu ambazo ni pinzani sana, moja kati ya timu ambazo hazipeani ushirikiano wowote. Kwa hiyo pengine hapa ilikuwa inampa ugumu mtu mzima Kajala kuona anaweza kuziunite hizi timu mbili, kwa maana ya timu yake ya Next Level Music ambayo pia tunafahamu ni tawi la WCB Wasafi, lakini pia na KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Alipata ugumu sana kuweza kuziunite hizi timu mbili, kwa maana tunajua ni watu ambao wana tofauti zao, most especially tofauti za kimuziki, lakini moja kati ya tofauti ambazo ziliweza kuhappen ni tofauti za kimahusiano pia. Tuliona last time mwanadada Kajala akienda mpaka polisi kuweza kumburuza Rayvanny mbele za sheria kutokana na hicho ambacho amekifanya kwa kudai kwamba mwanadada Paula ni mmoja kati ya watu ambao wako chini ya umri na vitu fulani kaa hivyo, na Harmonize mmoja kati ya watu ambao aliweza kumsupport, lakini baadaye hivi tukaona kete imeweza kugeuka, Rayvanny akaweza kuhalalishwa na vitu fulani vikaweza kuendelea, na Kajala akaweza kutoa go ahead kwa ajili ya Rayvanny Vanny Boy kuweza kuendelea na mtu mzima Paula ambaye ni mtoto wa Kajala pamoja na mtu mzima P Funk Arfan Majani. So let us wait and see. Tunategemea kwamba this time around, kwa sababu amefungulia mlango wa communication, pengine this time around vitu vitakuwa poa na mambo yatakuwa ya bambam kama zamani na nyasi zitakuwa za kijani kama ambavyo ilikuwa imetegemewa hapo awali. Tunajua ni watu ambao wana nyota kali na kila mtu anatamani kuwaona wanakuwa kama zamani na penzi linarudi kuwa shata shata, penzi linarudi kuwa bambam kama ambavyo ilikuwa hapo before. So let us wait and see tuone kile kita happen. Lakini kikubwa ambacho nakitegemea kutoka kwako mtazamaji, nategemea kwamba utakuwa na maoni yako. Maoni yako utayafanyaje sasa? Utandropishia maoni yako ya comment section, lakini kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kuitisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utayaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza pia utaona amebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Na yote kumbuka kwamba tayari shijiunga na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo umekuwa ukideserve kuweza kuyapata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. Bana, sisi kazi yetu aga ni ile ile tu. Shout out kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Nazungumzia 255, umekuwa ni wana ambao umekuwa mkishow love, lakini wanetu kutokea 254 Kenya umekuwa mkishow love pia, 256 bila kuwasahau amekuwa mkishow love Uganda. We do appreciate your love, linatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job. I got no more what to say, but what I can say, I do say thank you for each and everybody. Ukiweka maoni yako uta comment, share like nobody's business na sign out.